Hello, hello, habari za jioni. Karibuni, karibuni sana wote na poleni sana kwa kuchelewa kuanza. Tumewapa nafasi watu wachache. Kuna watu walikuwa wananitext wanaambia wanashindwa kulogin, nilikuwa sielewi kwa nini, but all in all tumewapa nafasi. So karibuni sana, karibuni sana wote kwenye training hii ya leo ambayo inalenga hasa hasa kuongea na wewe ambaye ni mgeni ambaye umeingia kwenye biashara hivi karibuni. Kwa hiyo kwanza kabisa naomba kwanza niseme karibu sana, welcome to the family. Karibu sana kwenye biashara yetu, karibu sana kwenye community yetu. Tuna furaha sana kuwa na wewe. We are super happy and excited. Na hii session ya leo ni muhimu kabisa na maalum kwa ajili yako wewe ambaye ni mgeni, ambaye inalenga kukuonyesha wewe kama mwanachama mpya wa Forever, wapi uanzie, lakini pia vile vile tutashare baadhi ya tips ambazo zinaweza zikakusaidia kwenye kufanya biashara yako, na muhimu zaidi tutakupa mwongozo wa ukitoka hapa kwenye hii training nini kifuate, kwa sababu tupo kwenye biashara ambayo hakuna darasa moja tu ambalo ukilisikiliza basi umemaliza mambo yote, au kitu kimoja ukijifunza unakuwa umemaliza mambo yote. Hapana. Kwa hiyo hii training inakufungulia mlango wa wewe kuweza kupata training zingine nyingine nyingine nyingi zaidi, lakini pia vile vile mwisho wa hii training tutakuwa tumefika katika point ambayo tunaweza tukaanza kuweka jitihada zile za awali kabisa kwenye biashara ili ujue wapi ambako unaweza ukaanzia. Na naamini unayesikiliza hapa ni mgeni kabisa kwenye biashara, pengine una mwezi mmoja, wiki, siku, masaa, au labda uko muda mrefu, lakini bado umetamani kujifunza na kujikumbusha, bado tunasema karibu sana sana sana. Na mimi naongea hapa, pengine haunifahamu, mimi naitwa Enos Salema na nimepata neema na baraka ya kuwa kwenye kampuni ya Forever kuanzia mwaka 2007. 2007 nilianza tu nikiwa mwanafunzi, nipo chuo kikuu, mwaka wangu wa mwisho, semista yangu ya mwisho ndo nilijiunga rasmi na hii biashara nikiwa bado mwanafunzi. Kwa hiyo nikaifanya kwa muda wangu wa ziada kama mwanafunzi and then nikamaliza masomo, nikaingia kwenye ajira, nikawa nafanya kazi Vodacom. Mi nimesoma computer science, kwa hiyo nikawa nimeajiriwa, lakini pia ninafanya biashara katika muda wangu wa ziada, na nilifanya part time namna hiyo kwa takribani masaa 2 kwa siku, saa moja muda wa lunch, saa moja nikitoka ofisini jioni saa 11, na nilifanya namna hiyo kwa muda wa miezi 9, and then ndani ya miezi 9 masaa 2 kwenye biashara yakaanza kunilipa kipato kikubwa sana zaidi ya mshahara wangu. Kwa hiyo nikaacha ajira 2008, then nikaingia kwenye biashara moja kwa moja. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2008 mpaka sasa hivi maisha yangu yote na yaendesha kwa kupitia hii biashara. Kwa hiyo kwa wewe mgeni ambaye upo hapa wala usitishike ukadhani ya kwamba na wewe inabidi siku uache unachofanya ili uwe Forever moja kwa moja. Hapana. Na tunavyoendelea mbele utaona jinsi gani hii ni biashara ambayo kila mtu ana uchaguzi, anaamua anatamani kwenda nayo mbali kiasi gani. Lakini nimekushirikisha hiyo safari yangu kwa ufupi, ili kwanza utambue kabisa hapo unamsikiliza mtu ambaye unastahili kumsikiliza, na tutapeana pia nafasi ya kuulizana maswali kwa sababu tunapokutana na watu wapya ambao wameanza biashara tunajua wanakuwa na maswali hapa na pale, kwa pia tutapeana nafasi ya kuulizana maswali. Kwa hiyo hii meeting yetu ya leo ichukulie ni nafasi ya sisi kuconnect na wewe, kufungua mlango wa communication na pia kuweza kujua wapi unaanzia ili uweze kupata mafanikio makubwa kwenye hii biashara ya Forever ambayo kwa uhakika kabisa ina uwezo wa kugusa maisha yako na maisha ya watu ambao wamekuzunguka pia vile vile. Mimi binafsi nimeona namna gani imenisaidia mimi na watu wangu pia ambao wamenizunguka. Kwa hiyo yes, we will enjoy, we will have some fun and at the same time pia tutatoka hapa kwenye hii meeting tukiwa tumejifunza vitu vya msingi sana. So once again, amazing people ambao mpo hapa, Naomba kwa namna ya pekee kabisa, na ningependa tungekuwa tupo kwenye chumba hivi kwa pamoja, ningesema jamani, tujipigie makofi makubwa. Kwa tukiwa online hatuwezi kujipigia makofi, ila waga tunasema tunaweka vimoto. Kwa hiyo ningependa uweke vimoto kwenye chat hapo, kwa sababu you said yes, umesema yes kwenye kampuni ya Forever. Umesema yes kwenye kampuni ambayo kwa miaka 47 sasa mamilioni ya watu duniani wamekuwa wanasema yes kwenye hii kampuni. Na the fact kwamba mamilioni ya watu wamesema yes kwenye hii kampuni ikupe tu uhakika wewe kama mgeni ya kwamba si kwamba umeenda kuanza biashara ndogo ya kujificha ficha wewe na aliyekukaribisha hapa. Hapana, na tutakuonyesha jinsi gani kwa wewe kusema yes to Forever inakufungulia ulimwengu mkubwa sana wa watu kutoka sehemu nyingi tofauti tofauti, na tutaonyeshana undani wa Forever, namna inavyofanya kazi na kwa nini wewe kama mgeni hii yes ulioisema kwenye Forever itakupa nafasi ya wewe kuachieve vitu vikubwa sana. Lakini kabla ya kwenda kwenye kuonyesha hii yes yako ya kwanza ulioisema kwenye Forever, jinsi gani itaweza kukupa mambo makubwa zaidi, nataka nikuambie baadhi ya vitu ambavyo pengine umevisikia, pengine hujavisikia, ila leo tutavipigia mstari kuhusiana na kampuni ya Forever Living Products. Na mimi Forever Living Products nimeifanya kama mfanyabiashara tu, lakini sasa hivi nina takriban miaka 5 nipo ndani ya management ya kampuni ya Forever Living Products, na mimi ni mkuu wa mauzo ya nchi nne, kwa maana ya kwamba nasimamia mauzo ya nchi nne. Cheo changu kinaitwa Country Sales Manager wa Tanzania, Zambia, Rwanda pamoja na Burundi, na nashukuru Mungu sana kwa hiyo nafasi nilopewa. Kwa hiyo baadhi ya vitu ambavyo nitakuwa ninaviongea pengine vinagusa upande wa management na baadhi ya vitu ambavyo vitakuwa vinagusa kwenye upande wa kama mfanyabiashara wa Forever. Unapoamua kufanya jambo fulani, unapoamua kufanya biashara, mojawapo ya kitu kikubwa ambacho inatakiwa ujiulize ni je, hiyo biashara ambayo nimeichagua ni biashara sahihi au la? Na naomba niongee na wewe ambaye ni mgeni, pengine umeanza biashara, ulihamasika ukasema, aisee, mimi naanza hii biashara, that is fantastic. Lakini pia vile vile pengine umeanza lakini bado hujafahamu kidogo historia ya Forever. Nikupe kidogo ya historia ya Forever ili ujue ya kwamba umeingia kwenye biashara ambayo ni ya uhakika. Forever ilianza rasmi mwaka 1978. Mwanzilishi ni huyo anaonekana hapo, anaitwa Bwana Rex Maughan ambaye ameshatutangulia kwenye haki, lakini tunashukuru Mungu sana, uongozi wa kampuni umeendelea vizuri kabisa. Na Rex Maughan alikuwa na huu msemo wake, anasema the most important thing in life is to help others get what they want and need in their life, kwamba kitu muhimu kuliko vyote kwenye maisha ni kuwasaidia watu waweze kupata wanachokitaka na wanachokihitaji. Baadaye tutaongelea tofauti kati ya wants na needs, kwa sababu umeanza hii biashara, ni muhimu sana uwe na msukumo sahihi, kinachokusukuma kiwe ni kitu sahihi. Na Forever wao wameanzia Marekani na makao makuu yapo huko Marekani, Scottsdale, Arizona. Mimi nilipata nafasi ya kwenda kutembea kwenye haya majani kwenye hii ofisi kwa mara ya kwanza kabisa mwaka 2008, na hilo ilikuwa ni baada tu ya kufanya biashara kwa mwaka mmoja, nika qualify safari yangu ya kwanza ambayo kila kitu kampuni ilinilipia kwenda kwenye kutembelea makao makuu. Sasa wakati na share hii story yangu, naomba na wewe uichukue ujiweke kwenye nafasi yangu, alafu ujipe na wewe nafasi ya kufanikiwa na hii biashara. Kuna ambao wanasema ukianza hii biashara huwezi kufanikiwa mpaka uifanye muda mrefu sana. Hapana, ndani ya muda mfupi tayari unaweza ukaanza kufanikiwa na hii biashara. Sasa kampuni ya Forever wao wamejikita kwenye kulima na kuzalisha bidhaa za aloe vera, na ndo namba moja duniani kwenye kulima na kuzalisha bidhaa za aloe vera, na aloe vera ziko za aina nyingi sana. Wao wamejikita kwenye aina moja kuu ambayo ndo aina iliyofanyiwa tafiti nyingi kuliko aina nyingine zozote zile. Na kwa jinsi gani wameweza kufanikiwa kwenye aloe vera, Wameweza kuwa na ofisi za usambazaji zaidi ya nchi 140. Kwa hiyo leo hii umeanza biashara, ni mgeni, labda umekuja tu ofisini kwetu Dar es Salaam ukasema hii ndo Forever. Pengine hujawahi kufika, umewasiliana tu na aliyekuingiza kwenye biashara kwenye simu, umeishia tu kuona kitu kidogo. Nataka tu utambue umeingia kwenye biashara ambayo ina uwakilishi zaidi ya nchi 140, na hawa watu wawili wanaonekana hapo ni watu muhimu sana kwenye kampuni ya Forever. Huyu wa kushoto Rex Maughan ambaye ndo mwanzilishi, na huyu anayefuata anaitwa Greg Maughan ambaye ni mtoto wa Rex na yeye ndio CEO wa Forever sasa hivi, kwa maana ya kwamba kijiti amepokea mtu ambaye aliifahamu Forever na alikuwa close na Forever tangia wakati inaanza. Sasa hivi amepokea kijiti mwanaye na anaendelea nayo vizuri sana. Na Forever ni mojawapo ya makampuni ambayo hayana madeni. Kampuni nyingi sana zinajiendesha kwa mikopo. Forever haina madeni na inamilikiwa na watu binafsi, inamilikiwa na familia ya Rex Maughan pamoja na mke wake. So moja kwa moja, kwa kuwa ni kampuni ambayo inamilikiwa na watu binafsi, inasaidia sana kwenye kufanya maamuzi ambayo yanaisaidia kampuni iweze kwenda vizuri. So miaka 47 ya Forever imekuwa ni miaka ya neema sana. Tangia tuanze 1978 kampuni ikaanza kupata mafanikio, na ilivyoanza kupata mafanikio ikaanza mpaka kuexpand nchi nyingine, na haijaandikwa hapa, lakini nchi ya kwanza ambayo Forever ilienda baada ya kuanza ilikuwa ni Japan, ambako ilianza mwaka 1980 Japan. And then mwaka 1981 Forever walifungua kiwanda chao kikuu cha kwanza kinaitwa Aloe Vera of America. Kwa kule ndo ambako wana maviwanda makubwa, na baada ya kuona mafanikio ambao wanayapata wakaanza kupanua wigo wao, wakaanza kujiimarisha. Muda wote huu kazi zote zilikuwa zinafanyika tu Marekani na mashamba yako Marekani, lakini sasa hivi wameexpand, wana mashamba mengine yako Dominican Republic. Haya yalinunuliwa mwaka 1999, ndo alianza huko na mpaka sasa hivi bado yapo na yanaendelea kuongezeka. Again, mwaka huu 2025 tulikuwa Watanzania wanne ambao tulipata nafasi ya kwenda kutembelea haya mashamba. Kwa hiyo tambua tu, kwa wewe ambaye ni mgeni, kila kitu tunachokiongea hapa kuna siku na wewe pia vile vile utakuja kukiexperience. Waka expand Europe mwaka 1989 ndo waka expand biashara Europe. Unajua Europe ni mojawapo ya maeneo ambayo yana sheria kali sana. Kwa kuweza kuwepo Forever Europe kuanzia mwaka 1989 iendelee kukupa uhakika. Wakaendelea kuexpand, wakaendelea kuji reinvent ili waweze kuwa na vitu viweza kutusaidia zaidi. Mwaka 2008 Forever wakafungua kitu kinaitwa Forever Direct. Forever Direct ni kitu gani? Forever Direct niseme ni depot au warehouse kubwa sana ambayo iko Netherlands. Na why walianzisha hiyo depot Netherlands? Kwa sababu waliona bidhaa zikiwa zinatoka Marekani, zikishatengenezwa Marekani, kuzileta Afrika na Europe inachukua muda mrefu sana. Kwa wakaamua kutengeneza depot kubwa Netherlands, kwa bidhaa zinatoka Marekani zinapelekwa Netherlands, zikifika pale Netherlands zinasambazwa Europe na nyingine zinakuja Afrika. Kwa sisi Afrika bidhaa zetu zinatokea kwenye hii depot kubwa ambayo iko Netherlands. Kwa tuna share na Europe yote pale, na hiyo depot ilianza mwaka 2008 and biashara inavyozidi kuwa kubwa, usije ukapata mashaka kwamba da, hivi biashara ikiwa kubwa sana inaweza ikafika wakati ambako labda Forever hawana uwezo wa kusupply. Hapana, wanaendelea kuongeza mashamba kila kukicha, and miaka inavyozidi kwenda, kampuni ya Forever imekuwa inaendelea kubadilika kulingana na wakati, kulingana na mahitaji. Ili uweze kukaa kwenye biashara miaka 47 lazima uwe unabadilika. Kwa hiyo Forever wamekuwa wanabadilisha na wanaleta motisha mpya tofauti tofauti. Kwa mfano, mwaka 2011 walileta incentive mpya inaitwa Eagle Manager. Baadaye utaisikia, nitaiongelea kwa sababu ndo incentive muhimu kuliko zote Forever. Kingine ambacho walikibadilisha mwaka 2013 Walianzisha kitu kinaitwa Global Rally. Naomba nikuelezee Global Rally ni kitu gani. Kwa sisi ambao tumeanza biashara miaka mingi nyuma, ilikuwa kila mwaka, na nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa nane, kila mwaka mwezi wa nane tunakwenda Marekani. Kila mwaka ni Marekani, Marekani. Kwa hiyo 2008 Marekani, na tisa Marekani, 2010 Marekani, 11, 12. Kwa miaka 5 yote tunaenda Marekani, na huko nyuma miaka yote ilikuwa Marekani. Sasa ikafika wakati Forever wakasema hapana, sisi tunaendelea kuwaleta watu tu Marekani, lakini hawapati nafasi ya kuona dunia. Kwa mwaka 2013 wakaanzisha kitu kinaitwa Global Rally. Kabla ya Global Rally, hii safari ilikuwa inaitwa Super Rally, ilikuwa inaitwa hivyo Super Rally. Ndio maana mimi napenda sana neno super. Baadaye wakaibadilisha ikaitwa Global Rally, na walivyoita Global Rally ikawa kila mwaka tunaenda nchi tofauti tofauti, na hiyo sasa imetusaidia ise, tumetembea hii dunia. Na 2013 Global Rally ilivyoanzishwa, wakaizindua kwa kutupeleka nchi moja amazing sana, tulikwenda Hawaii. And then 2014 sikumbuki tulienda wapi. And then 2015 nafikiri tulienda Singapore. And then ambao tulisafiri safiri wote tukumbushane. No, 2014 tulienda UK nimekumbuka. Kwa kila mwaka tumekuwa tunabadilika. Mwaka huu tumeenda Paris mwezi wa nne, hiyo Global Rally. Mwaka jana tulikuwa India, mwaka juzi tulikuwa Bali, mwaka majuzi, kila mwaka tunaenda nchi tofauti tofauti, Global Rally. Now why nakuambia hivi vitu? Yaani nataka utambue wewe ambaye umeanza biashara, usije ukakutana na mtu akakutingisha, usije ukakutana na mtu akakufanya uone kama umeingia kabiashara kadogo kadogo. No, stand proud. Yaani ukitembea tembea kipaumbele, kifua mbele, kwa sababu unaenda kuiwakilisha kampuni kubwa, unaenda kurepresent kampuni ambayo inakupa uhakika wewe kutimiza malengo yako. Sasa nikiwaza namna gani Forever kila mwaka kila mwaka inaendelea kuumiza kichwa na kuleta vitu vipya, lakini pia iko mbele sana kwenye kugusa jamii. Nakumbuka mwaka 2017 na 18 Forever ilijipa challenge ya kusaidia watu ambao wana changamoto ya chakula ya njaa, na kwa pamoja kama kampuni tuliweza kupack vyakula milioni 5, 5 million, yani kupack vyakula milioni 5 tukaiipa hii organization inaitwa Rise Against Hunger, kwa tukasaidia watu katika namna hiyo. Kwa hiyo yes, upo kwenye biashara, lakini apart from biashara, naomba tu nikwambie umejiunga kwenye familia ambayo inaweka mbele utu, inaweka mbele kusaidia jamii. It has been amazing. Mwaka 2024 Forever mashamba yake ya Dominican Republic yalipata certification ya kuwa organic. Unajua, ili upate hii certification, yani upewe kabisa nembo wewe ni organic, si kazi ndogo. Hata Forever imewachukua muda mrefu sana kuweza kupata hiyo certification tangia walivyo iapply. Na kwa nini Forever inakwenda namna hiyo? Kwa sababu wanataka kuhakikisha wewe as an FBO, wewe kama mfanyabiashara wa Forever uwe unaenda kuziongelea hizi bidhaa kwa uhakika zaidi. So my dear brothers and sisters, kwa ambao tumejiunga na hii biashara ni wageni, naomba tu utambue ya kwamba umejiunga kwenye kampuni kubwa sana, na kwa sababu umejiunga kwenye kampuni kubwa sana, ujipe ujasiri wa kuamini utatimiza chochote ambacho unakipata. Sasa mimi ukiniuliza Forever itakupa nini? Forever hii inaweza ikakupa nini hii biashara? Itakupa vitu vingi sana, lakini naweza tukaviweka kwenye haya makundi makubwa matatu. Cha kwanza, Forever itakupa community. Nikimaanisha nini? Itakupa nafasi ya wewe kuzungukwa na kuwa karibu na watu ambao number one, watakupa hamasa ya mafanikio, watakufundisha, watakuongoza, watakushika mkono, watacelebrate pia mafanikio yako. Itakupa hiyo community Forever na kuna watu wengi maishani mwao wanapata vitu vingi, lakini wanakosa hicho tu community. Umeshai kusikia mtu ana depression, yaani changamoto za msongo wa mawazo? Pengine ni kwa sababu amekosa community, amekosa kuzungukwa na watu ambao wanaweza wakampa ari zaidi kwenye maisha. Forever itakupa community, lakini pia Forever itakupa nafasi ya kugusa afya yako kwa kutumia hizi products, kwa mafunzo ambayo utayapata, afya yako itaguswa. And cha tatu, Forever itakupa nafasi ya kutengeneza kipato. Sasa hivi ni vitu ambavyo Forever ina offer, na mi waga napenda kusema Forever ni kama buffet, inakupa vitu vingi, alafu wewe unachagua kipi ambacho unakitaka. Na mi ningependa uanze kujitathmini, uanze kujiuliza, hivi wewe kama wewe, kitu gani ambacho kimekufanya ujiunge na Forever? Yaani umeshawahi kukaa alafu ukajiuliza, hivi kwangu mimi kipi kimenifanya nijiunge na Forever? Kwa nini nimeingia kwenye hii biashara? Unajua watu wanaingia kwenye hii biashara, sababu ziko nyingi tofauti tofauti. Nitajaribu kuzitaja hizi sababu. Kuna ambao wanaingia kwenye hii biashara au kwenye hii kampuni sio kwa sababu wanatafuta mafanikio ya kifedha, wengine wanatafuta afya, ndio maana wameingia kwenye hii biashara. Kuna ambao wameingia kwenye hii biashara kwa sababu wanatafuta namna ya kutoka kwenye changamoto. Kuna vitu ambavyo vinawaumiza sasa hivi kwenye maisha yao. Kuna vitu ambavyo akiviwaza sasa hivi vinampa niseme stress, anataka atoke huko. Imempa sababu ya kusema mimi najiunga kwenye hii biashara. Na kuna ambao wamejiunga kwenye hii biashara wala sio kwa sababu ana changamoto, hapana. Amejiunga kwenye hii biashara kwa sababu ana malengo makubwa. Sasa hivi yupo okay, maisha yanaenda, nyumba amejenga, gari anayo, lakini anatafuta kitu kikubwa zaidi. Kuna kitu kinachomsukuma kikubwa anakitafuta. Hicho sasa kimempa sababu ya kusema mimi nitaingia kwenye hii biashara. Kuna ambao wameingia kwenye hii biashara kwa sababu ya kifedha, anatamani afike wakati anapata uhuru, yani apate uhuru kabisa wa kipato. Mi ningependa uanze kujitathmini wewe wakati tunaendelea hapa kuongea, na ningependa uweze kupata ujasiri wa kuandika hapo kwenye chat, wewe kama wewe, na nitaomba nitoe nafasi ya kipekee sasa kwa watu ambao ni wageni kwenye biashara. Kama ni mgeni kwenye biashara, mi nitafurahi sana nikiona hapo kwenye chat ukiandika wewe kitu gani ambacho kimekusukuma ukasema mimi naanza hii biashara. Nini ambacho sasa hivi kinakupa ile chachu ya kutaka kupambana? Kipi ambacho kitakufanya useme aisee, nikikutana na changamoto nikikumbuka ile sababu, ile changamoto sitakubali inifanye nikate tamaa, nitaendelea. Nikikutana na mtu amenikatisha tamaa, nikikumbuka ile reason yangu kwa nini nimejoin Forever, itanipa sababu ya kuendelea. So kipi ambacho wewe kimekusukuma ukasema I'm joining Forever? Kipi ambacho unakitafuta? Naona hapo kuna ambao wameandika wellness and finance, wellness and financial freedom, mimi ni time freedom. Mwingine ameandika vyote, community, personal needs, afya, finance. Fantastic kabisa. Na ningependa wakati tunaviandika hivi vitu tuanze kuingia deep, deeper zaidi, anza kuingia ndani mwako zaidi, and then anza kujitathmini zaidi kwenye hicho ambacho umekiandika. Ukisema finances, ingia ndani zaidi and then jiulize, mi nataka Forever inipe nini financially? Je, pengine unachotaka kwenye Forever ni kiasi kidogo cha kukupunguzia makali ya maisha. Maybe unatafuta 500,000 mpaka 1 milioni. Think about it, wewe kwako ni kipi? Kuna mwingine ambaye hatafuti 500,000 mpaka 1 milioni. Yes, ataanza na 500,000 mpaka 1 milioni, lakini lengo lake anataka aende mpaka kufika wakati labda anatengeneza milioni 10 kwa mwezi kwenye Forever. Nataka uanze kujiuliza, kama ningekuwa nimekaa na wewe sasa hivi ana kwa ana, ningesema hebu niambie, hii pesa ambayo unaitafuta sasa hivi ni kwa nini unaitafuta? Pengine unachotafuta sasa hivi kwanza ambacho kinakupa machungu kwenye malengo yako kuna malengo ya aina mbili. Umeona hiyo picha ambayo unaiona hapo? Hii picha hii kwa haraka haraka imewekwa zaidi once, vitu gani ambavyo unavitamani, vitu gani ambavyo unataka siku moja uvipate, uweze kuendesha gari kali, uweze kuishi kwenye nyumba nzuri, baadaye uzeeni uweze kuritaya vizuri, usafiri once. Sasa mi nataka usahau hizi once kidogo, Alafu urudi ujiulize, kipi ambacho sasa hivi nahitaji kibadilike, sio nakitaka, nahitaji kibadilike. What are my needs? Kuna mtu ameandika hapo, hela za watu zina masimango. Maybe huyu mtu anataka kuniambia ya kwamba amechoka kuomba hela, amechoka kutegemea hela ya mtu mwingine, anataka awe na hela yake, na pengine hiyo hela yake sio milioni 10, milioni 1. Labda akitengeneza milioni 1 kwa mwezi itamsaidia aweze kutimiza needs zake. Naomba uwaze your needs, what matters the most to you, your needs. Madeni. Ukiwa kwenye madeni huwezi ukawa una furaha. Kuna tofauti kati ya mkopo na madeni. Madeni yanakupa stress, mkopo unaweza ukaumudu vizuri kabisa. Madeni, kuna mtu anataka kutoka kwenye nini? Kwenye madeni. Yawaze hayo madeni, and then jiulize, hivi nikitengeneza kiasi gani kwa mwezi kwenye Forever natoka kwenye haya madeni? Kwa sababu nisipojua kwenye Forever nahitaji niwe nani kutengeneza kipato fulani ili nitimize lengo langu, lazima tupate hiyo connection. And mimi ukiniuliza sababu namba moja kwa nini wewe ambaye leo upo kwenye biashara hapa unaweza ukakata tamaa, ni kwa sababu umepoteza connection kati ya maisha unayoyataka na Forever inaweza ikaofa kitu gani. Asante. Kuna mtu ameandika kuwapa wazazi wangu maisha mazuri hapa duniani, na unaenda dipa ili lengo ambalo unaliandika hili, unaenda hatua inayofuata kwamba hivi haya maisha mazuri ni yapi? Je, maisha mazuri nayoongelea nimpe mzazi wangu labda 500,000 kila mwezi, labda kila mwaka niwape safari, labda kila mwaka nijiwekee target ya kuwasaidia moja mbili tatu. Unaenda dipa. Yaani sasa hivi sasa haya ambayo tunayaandika haya, hii ndo sababu ambayo itakufanya usikate tamaa. Hii ndo sababu ambayo itakufanya uamke asubuhi na useme, you know what, huyu alinicheka sitakubali anisababishe mi niache. Umenipata? Mama yangu, wadogo zangu wananitegemea, nahitaji nifanye kazi, nitengeneze, kuboresha afya na kusaidia watu wengine kwenye afya. What matters the most? Yani nataka uimagine ya kwamba ukikosa makubwa, kipi upate ambacho kitakufanya useme, you know what, mimi naenda kufanyia kazi hilo lengo langu. Kwa nini nimekurudisha hapa nyuma? Kwa sababu mara nyingi tukiwa tunafanya biashara tunaishia hapa peke yake, tunaishia kwenye malengo yale ambayo yanavutia watu wa nje, tunasahau yale ambayo ni muhimu kwetu. Tunaishia kwenye vile ambavyo vinaonekana nje, tunasahau vile ambavyo ni nini, ambavyo ni muhimu kwetu. Kwa mimi nataka nikurudishe nyuma, rudi ndani mwako kwanza, alafu jiulize what matters the most to you, kipi ambacho unakitaka, and then tuonyeshane namna ya kuweza kupata hicho. Mimi kwa experience yangu in Forever, kwa experience yangu in Forever, kuna kiwango cha fedha ambacho ukikipata kwa mwezi kinakufanya utoke kwenye changamoto. Just by a guess, just by a guess, unaweza ukaandika hapo kwenye chat, ukiingiza kiasi gani kwa mwezi kitakufanya utimize what matters the most to you. Tukiongelea kumsaidia mzazi, tukiongelea kuwasaidia wadogo zako, tukiongelea kutoka kwenye madeni, nataka ujaribu kufikiria, alafu niandikie hapo shingapi kwa mwezi inakutoa kwenye hizo changamoto. Sio pesa ya kukufanya uendeshe brand new car, no, shingapi inakutoa kwenye hizo changamoto. Nataka uifikirie hiyo hela, alright? Nataka uiwaze hicho kiwango. Naona hapo kuna 1 million, 1 million, 1.7, 3 million, 1 million, 5 million, 2 million kwa mwezi nikiwa na milioni 1. Wengi sana tupo hapo tunacheza kwenye 1 million, 2 million, 1 million, 2 million, 1 million, 2 million, 1.5 million. Sasa nataka tuongee kuhusiana na hicho kiwango umekiandika. Cha kwanza, hilo liwe lengo lako la kwanza kwenye Forever, na ukiingia kwenye hii biashara strive kutengeneza your first 1 million. Tengeneza milioni 1 yako kwanza, and then ndo tutaanza kufanyia kazi malengo mengine makubwa. Think about that 1 million, na baadaye nitakuonyesha namna gani unaweza ukaanza kutengeneza that 1 million. Ufanye nini kwenye Forever ili uanze kutengeneza at least milioni 1 ikutoe kwanza kwenye changamoto. Sasa I have to tell you something. Ukiwa kila siku unaamka asubuhi unaenda kupambana ili tu ili tu utoke kwenye changamoto, Hauwezi ukapata hamasa. Kwa lazima ifike wakati tunaamka asubuhi tunaenda kupambana kwa sababu ya dreams zetu kubwa. Lazima ifike wakati. Jana nilikuwa na chat na mmoja ya rafiki zangu, nikawa namwambia kuhusiana na dreams zangu na gari ambayo nataka kuinunua, nikamtajia kiasi, akashtuka kupita kiasi, akasema ise, hiyo nyingi sana, mimi nakushauri usinunue gari la pesa nyingi kama hizo. Why? Because pengine yeye anawaza katika namna gani natoka kwenye changamoto, alafu mimi nimeshatoka huko nawaza kitu kingine. Kwa hiyo hatua ya kwanza tutoke huko kwenye changamoto and then twende kwenye kutimiza our dreams, because one thing about Forever which is amazing, marketing plan ya Forever itakupa vyote hivi tunavyoviona. And leo hii ukiwa mgeni unatamani kuwe kuna kabata na ukibonyeza unafika moja kwa moja kwenye dream car yako. Haiko hiyo button, ila hatua zipo na tutapeana leo hatua pakukanyaga papo, and one day, one day utaendesha hiyo gari unayoitaka. One day utapata financial freedom ambayo unaitaka. Kuna wakati utasafiri mpaka utasema nataka nipunguze safari. Huko ndo ambako tunaelekea, and mimi na wewe tuko hapa, tutashirikiana kwa pamoja mpaka tufike huko, because Forever can deliver whatever goals ambazo unazo. Tukirudi marketing plan ya Forever ina uwezo wa kuchukua hayo malengo ya mtu yoyote yule na ikaweza kuyatimiza hayo malengo. Kwa hiyo cha kwanza ambacho nataka uanze ukiweka kichwani ni namna gani na connect malengo yangu pamoja na marketing plan ya Forever. Na ili niweze connect na marketing plan ya Forever, it's important kuanza kuunderstand marketing plan ya Forever, na tutaiongelea hapa baadhi ya vitu key vya wewe kuunderstand kwenye marketing plan ya Forever. Wewe kama mgeni upo hapa kwenye biashara, cha kwanza ambacho inabidi ukiachieve haraka sana, ufike hii level hapa inaitwa assistant supervisor. Kama bado hujafika hii level, naomba ufike hii level haraka sana, na usipofika hii level, maana yake wewe hauanzi kupata manufaa ya kibiashara. Na ili ufike hii level, tafuata hapo mbele, nitakuonyesha nini maana ya ili neno CC unaoliona hapa. Unahitaji ufanye CC mbili ndani ya miezi 2, then utakuwa assistant supervisor. Ukitoka hapo tunakwenda supervisor. Hii ni level ya pili kwenye Forever. Tukitoka hapo tunakwenda assistant manager and then tunakwenda level ya manager. Sasa naomba nirudi nyuma kwenye ile milioni 1 ambayo tumeiandika. Ile milioni 1 ambayo tumeiandika, wengi unaanza kuipata ukiwa hapa assistant supervisor. Hiyo ni kiwango ambacho unakitengeneza hapa, na nitakuonyesha ili upate milioni 1 ukiwa assistant supervisor inabidi ufanye nini, lakini usikubali kuishia hapa. Lazima tusonge mbele, twende level zinazofuata, na hii level inaitwa supervisor. Hii naiongelea hapa kwa msisitizo kidogo, kwa sababu kampuni imefanya mabadiliko kuanzia mwezi uliopita. Zamani kuwa supervisor ilihitaji ufanye CC 25, sasa hivi imekuwa CC 10 tu ndani ya mwezi mmoja. Kwa hiyo kama upo hapa wewe ni assistant supervisor, fanya kazi kwa haraka ufike hapa supervisor, because ukiwa supervisor hapa utaanza kupata manufaa makubwa zaidi. Sasa utaniuliza, Enos, nifanyaje kazi ili niwe supervisor? Na tumeanzisha training maalum ambazo zitakufundisha namna gani unatoka hapa assistant supervisor kwenda supervisor. Na ukishafika hapa supervisor, lengo linalofuata uende assistant manager, uende manager. Utaniuliza, Enos, nafikaje huku juu? Tumeanzisha tena training maalum za kukutoa hapa supervisor uweze kwenda manager. Na ili uweze kufanikiwa kwenye Forever, kuna vitu vikubwa viwili. Cha kwanza, utahitaji kukua kwenye hii marketing plan ya Forever. Usikubali kubaki chini. Unavyozidi kubaki chini ndo unavyozidi kuchelewa wewe kupata nini? Mafanikio. Na level ziko nyingi sana. Yaani ukifika hapa manager, hapa ukifika unaanza kuishi maisha ambayo yako very comfortable, lakini pia unaanza kuishi maisha ambayo yana security. Why yana security? Huku chini huku pengine kipato chako kinategemeana na effort yako wewe kwa asilimia kubwa. Ukishafika manager na kuendelea, kipato chako kinakuwa hakitegemei tena effort yako wewe tu, ni effort za watu wengine wengi zaidi. Kwa hiyo moja kwa moja inakupa nafasi ya wewe kupata security zaidi, na ukitaka kuwa manager unaweza ukawa manager aidha kwa kufanya CC 120 ndani ya miezi 2 au 150 ndani ya miezi 4, then utakuwa cheo cha manager. Na ziko plan Za kukufikisha manager ndani ya miezi 4, 6, mwaka maximum. Kwa kama unanisikiliza hapa na ni mgeni kwenye biashara, jiwekee lengo huu mwaka kabla hujaisha uweze kufika cheo kinaitwa manager. Managers in Forever kwa mwezi wengi sana wanatengeneza sio chini ya milioni 3 kila mwezi as a manager. Sasa nataka urudi kwenye yale malengo yako. Niliona milioni 2, niliona milioni 3, niliona milioni 5, wengine 10, wengine 20. Nataka urudi kwenye yale malengo, alafu urudi uangalie, je, wewe malengo yako unadhani inabidi uwe cheo gani? Hiyo moja kwa moja inaanza kukupa connection kati ya malengo yako na hivi vyeo ambavyo tumeviandika hapa. Sasa manager sio mwisho, kuna vyeo vingi sana baada ya kuwa manager. Ukitoka manager utaenda senior manager, utaenda soaring manager, sapphire manager, diamond sapphire, diamond manager, double diamond, triple diamond, diamond centurion, platinum diamond, platinum double diamond, platinum triple diamond, platinum centurion diamond. Vyeo baada ya manager ni vingi zaidi, ila huku ukishafika hivi vyeo vya huku unafanya biashara yako huku tayari umetoka kwenye changamoto. Kwa mimi ukiniuliza, ili uweze kumudu maisha vizuri, get to manager. Kwa make sure ya kwamba unafika manager haraka sana, na baadaye tutakuonyesha vitu gani ufanye ili uweze kufika manager. Sasa wakati unapambana kupanda kwenye marketing plan ya Forever, Forever marketing plan yake imeandaliwa katika namna ambayo inakusaidia wewe uweze kutengeneza vipato vikubwa. Kwa hiyo wakati unapanda vyeo, pia tunakuintroduce kwenye incentives ambazo Forever ina offer. Na ili uanze kupata hizi incentives za Forever, lazima kwanza uwe cheo cha manager, na kuna incentives kuu hizi ambazo tunaziona hapo, ziko sita key incentives. Kuna hii inaitwa Forever to Drive. Hii inakupa nafasi ya wewe kulipwa dola 400 mpaka 800 kila mwezi kwa miaka 3 mfululizo. Nataka uimagine dola 400 ni zaidi ya milioni 1. Hiyo ni juu, yaani ukiachana na bonus unayolipwa kutokana na kazi uliofanya, hiyo inaongezwa nyingine juu yake. Tuna gem bonus. Gem bonus ni bonus nyingine tena unayoongezewa juu ya bonus inayotokana na kazi uliofanya na timu yako, na gem bonus inaanzia watu ambao wapo kwenye cheo cha Sapphire manager na kuendelea. Na gem bonus hii peke yake, hiyo incentive ya gem bonus ina uwezo wa kuingizia zaidi ya milioni 4 kwa mwezi, tofauti na bonus ambayo ungelipwa kama upati gem bonus. Kwa hiyo ukiniuliza kama unatamani kufika kwenye financial freedom, then tuanze kufanyia kazi hizi incentives. Tuna hii incentive inaitwa Eagle Manager. Mwisho nitaiongelea incentive kwa sababu ndio incentive muhimu kuliko zote Forever. Tuna Forever Global Rally. Hii inakupa nafasi ya kusafiri, unalipiwa kila kitu, unapewa na pocket money. Tuna incentive mpya hii imeanza ina kama miaka 3 4, inaitwa Level Up. Again inakupa nafasi ya kusafiri. Tuna another incentive hapa inaitwa Chairman's Bonus. Hii inakupa nafasi ya wewe kugawana faida na kampuni. Sasa marketing plan ya Forever iko namna hiyo, ni kama kitunguu. Kitunguu unajua kina layers nyingi, na wewe unaamua unatamani kwenda deeper kiasi gani. Sasa haya makorokoro yote ukiyasikia haya, mambo mawili yanaweza yakatokea. Kwanza ukahamasika, ya pili ukachanganyikiwa. E, najua wewe ni mgeni na ukiwa mgeni na umeyasikia mambo yote unasema okay, Enos, mbona kama ndo mshanichanganya mimi, sijui tena nianzie wapi. Wala usihofu, kwa sababu sisi tunakuonyesha nini unaweza ukapata, alafu tunarudi nyuma mpaka leo ulipo, and then tukwambie hatua ya kwanza uipige wapi, hatua ya pili uipige wapi. Sasa tunaanza kukurudisha nyuma hapa ulipo kwanza. Umeona CC, pengine unajiuliza kichwani CC ni kitu gani? Nataka nikueleze baadhi ya basics za hii biashara. Cha kwanza kabisa ni hilo neno umeliona CC. CC ni kifupisho cha haya maneno mawili, case credit. Ni kitu gani? Hizi kwa lugha nyepesi ni pointi ambazo unazipata kwa kila bidhaa ambayo unainunua kwenye kampuni. So unaponunua bidhaa kwenye kampuni kuna pointi ambazo unazipata, na hizi pointi tunaziita case credit. Kwa hiyo ukifanya malipo yako ya bidhaa, Forever haiandiki tu umetoa shilingi ngapi kununua hizo bidhaa, hapana. Itasema hizo bidhaa ambazo umenunua zimekupa pointi ngapi, ambazo hizo pointi ndo tunaziita nini? CC ama case credit. Baadaye nitakuonyesha jinsi gani hizi CC zinakusaidia kuingiza pesa na jinsi gani CC zitakupeleka kuwa manager na zaidi. Lakini focus yangu leo ni kukusaidia wewe ambaye ni mgeni kwenye biashara. Tukimaliza hii meeting, Uweze kuwa na lengo la mwezi huu, yaani mwezi huu upate clarity, and then unavyoendelea kupata trainings itazidi kukusaidia kuona miezi inayofuata ufanye kitu gani. Sasa kila mwezi Forever ina ushauri. Forever inakushauri kila mwezi ufanye biashara yenye thamani ya walau CC nne kila mwezi. Sasa hii naomba uipigie mstari, kwa sababu kwa wewe ambaye ni mgeni kwenye biashara, ukiniuliza mimi lengo lako liwe lipi, lengo lako lisipungue kufanya hizi CC nne, na nitakuonyesha ukifanya hizi CC nne unaweza ukatengeneza kipato kiasi gani, ili ikupe connection kati ya haya malengo ya kibiashara na malengo yako binafsi. Yaani kila mwezi uwe una connection ya malengo binafsi na malengo ya biashara. Sasa CC nne hizi ni kitu gani? 4CC ni kitu gani? Maana hichi ndo kipimo ambacho Forever wanakuangalia. Ukifanya hizi 4CC then kampuni inasema wewe upo active. Kwako wewe inakupa mrejesho ya kwamba unakwenda vizuri kwenye biashara. Kila mwezi ambao utaikosa hii 4CC ikupe mrejesho ya kwamba huo mwezi haujafanya vizuri biashara yako, kwamba kama ungekuwa umeajiriwa pengine ungekuwa umeshapewa onyo, umepewa barua ukaitwa, ise utueleze vipi, mbona performance imeshuka. Lakini in Forever you are your own boss. Sasa kwenye hizi 4CC zinagawanyika vipi? CC moja uifanye wewe. Kukurahisishia, CC moja ni sawasawa na aloe vera gel 10. Kwa Forever inasema kila mwezi hakikisha umefanya manunuzi ya walau CC moja. Na kwa nini nakuwekea uwaze kufanya manunuzi kila mwezi? Kwa sababu mojawapo ya msingi wetu kwenye biashara ni tumia bidhaa na washirikishe watu wengine bidhaa ili uweze kuuza. Kama hatufanyi huu msingi wa kwanza, maana yake tumeacha kitu kikubwa sana. Kwa then unajiwekea challenge kwamba kila mwezi nijitahidi kununua bidhaa za CC moja. Sasa huwezi ukanunua bidhaa za CC moja kila mwezi kama hauuzi au hautumii. Hivi hivi hizo bidhaa zitakujalia nyumbani, baada ya muda utashindwa kuendelea kununua. Kwa kila mwezi unalenga kununua CC moja, lakini lengo tufike nne. Je, hizo tatu zilizobakia zinatoka wapi? Hizo tatu zilizobakia kuna mawili, aidha unaweza ukazifanya wewe kama wewe au ukaingiza watu wapya moja kwa moja kwako. CC watakazozifanya hizo CC pia ni za kwako. Na kwenye Forever mtu anaitwa mpya mpaka atakapofika cheo kinaitwa assistant supervisor, then hapo atabadilika huyo mtu anakuwa sio mpya tena, ataitwa assistant supervisor. Kwa mtu yoyote ambaye hajafika assistant supervisor, cheo chake tunamuita preferred customer, na ukiwa kwenye hicho cheo cha preferred customer, CC unazozifanya yule aliyekuingiza zinamsaidia kwenye kufanya CC zake nne. Kwa wewe kama FBO, then kila ambaye umemwingiza kwenye biashara, CC anazozifanya wakati yupo kwenye hichi cheo cha preferred customer zinakusaidia wewe kutimiza hizi CC zako nne. Sasa hii 4CC hii, kwa nini Forever wameiweka? You know, 4CC cha kwanza ndiyo tofali lako la kujengea biashara, yaani zile incentive zote kubwa ulizoziona, cheo cha manager, cheo cha supervisor, kuanza kusafiri, vyote vinaanzia hapa kwenye 4CC. Kwa hiyo usiumize kichwa kwenye hivi mimi nitawezaje kusafiri kwenye Forever. No, wewe kama mgeni kwenye biashara, cha kwanza kabisa master 4CC. Ukishaanza kufanya 4CC, alafu ukaanza kuwafundisha watu wengine unaowaingiza kwenye biashara na wenyewe pia waweze kufanya 4CC, biashara yako inakuwa kwa kasi sana, kwa sababu 4CC ndio lengo lako la kwanza muhimu kuliko yote. Kwa yale mambo makubwa ambayo tumeyaongea yale nataka uyaweke kapuni kidogo, yaweke kwenye kapu, alafu rudi kwenye huu mwezi June and then tuongee. Kama ni mgeni wewe kwenye biashara, huu mwezi June, lengo lako la kwanza kubwa liwe ni kufanya nini? 4CC. Baadaye wakati ninakuonyesha jinsi gani ya kuweza kupata support kwenye hii biashara, wakati unatafuta support ya kufanikiwa kwenye biashara, tafuta support ambayo itakufanya uweze kutimiza 4CC mwezi huu. Lakini 4CC inakupa kipato. Why kipato ni muhimu? Kwa sababu kama hautaingiza kipato, hautapata nguvu ya kumvuta mtu mwingine. Usipoingiza kipato, hautaweza kujiona ya kwamba upo kwenye biashara, utakosa hiyo confidence. Kwa hiyo ili uweze kupata confidence ya kibiashara, lazima turudi hapo kwenye nini? Kwenye 4CC. Sasa nataka nikupe mfano wa namna gani 4CC inaweza ikakuingizia kipato, na huu mfano nauweka kwa mtu ambaye yupo kwenye cheo cha assistant supervisor. Ukiwa kwenye cheo cha assistant supervisor ukanunua bidhaa za thamani ya CC moja, alafu hizo bidhaa zote ukaenda kuziuza, utatengeneza faida ya kuanzia shilingi 250,000. Kwa ukiuza CC moja utaingiza shilingi 250,000. Kwa hiyo ukisema mwezi huu nataka Forever niingize 250,000, maanake mwezi huu niuze bidhaa za CC moja. And then tutaanza kujiuliza mkakati gani tuweke ili tuuze bidhaa za CC moja, lakini lengo ni tuweze kufanya 4CC. Sasa 4CC ni wewe pamoja na watu unaowaingiza. Sasa hapo nitakupa mfano. Mfano, wewe umeuza CC mbili alafu umemwingiza mtu akanunua bidhaa za CC mbili. Akiingia mtu mwenye bidhaa za CC mbili, kampuni itakulipa wewe bonus. CC mbili hapo ambao nimeiweka ni yule mtu ambaye ameingia kwa bidhaa za takriban shilingi 1,200,000. Mtu akiingia na bidhaa za 1,200,000, wewe utapata CC mbili. Kwa hiyo ukipata CC mbili za mtu aliyeingia, Forever itakulipa bonus takriban shilingi 255,000. Umeuza CC moja, umepata faida ya shilingi 250,000. Sasa tukisema tupige mahesabu hapo, ukiuza CC mbili ukaingiza mtu wa CC mbili ili jumla zitimie nne, utakuwa umeingiza shilingi ngapi? Nani anaweza akapiga hesabu hapo? Utakuwa umeingiza kiasi gani? Umeuza mbili, umeingiza mtu wa CC mbili. Mm-hmm. Okay. Nimeona jibu hapo, asante sana. 750,000 na ngapi na tano, kwa maana ya kwamba huu mwezi ambaye we ni mgeni kabisa kwenye biashara una nafasi ya kutengeneza 755,000. Kwa hiyo wala usichanganyikiwe na mambo makubwa. Turudi hapa kwenye tofali letu la biashara, 750,000 na ngapi na tano, na hii ndo minimum ambayo kampuni inakushauri ufanye. Sasa sisi mara nyingi kwenye biashara huwaga tunawaambia watu waweke malengo makubwa zaidi. Huwaga tunawashauri watu wasiwaze 4cc, wawaze kufanya CC tano. Ukifanya CC tano maanake ni kama unaongeza 250,000 nyingine hapo, unaenda kutengeneza zaidi ya milioni 1. Kwa lile lengo ambalo tumeliongelea, wengi unatamani kuingiza milioni 1, una uwezo wa kuliingiza ukiwa cheo cha kwanza kabisa assistant supervisor, alafu umefanya CC tano, tayari umeshaingiza lengo lako hilo la milioni 1. Kwa nini hichi ni kitu muhimu wewe kujifunza? Kwa sababu ukiwa unafanya biashara alafu hauna clarity ya malengo, haitakuwa rahisi wewe kuweza kufanikiwa. Sasa tunapowaza haya yote haya, tunajiuliza hivi, hii biashara tunafanya nini? Forever tunafanya vitu vikubwa viwili tu, tunauza products, lakini pia tunajenga timu na najua nikisema timu unanielewa ninachomaanisha, na kuna ambao waga anajiuliza hivi, niuze tu product au nijenge tu timu? Ukitaka kujenga biashara kubwa ambayo itakufikisha kwenye kutimiza malengo yako makubwa, balance vyote. Tunauza products, lakini pia vile vile tunajenga timu. Na ukiwaza kuuza product na kujenga timu, sometimes ukiwaza unaweza ukadhania hivi, nitawezaje kubalance hivi vitu vyote? Nitawezaje kuhakikisha ninauza lakini pia ninajenga timu? Au mi mbona nahisi kama vile sina uwezo wa kuachieve vitu vyote hivi. Sasa cha kwanza kabisa, ukianza biashara ni muhimu sana uanze kuhakikisha unaanza kujenga soko lako, uanze kupata wateja. Na hapa nimeandika baadhi ya products zetu ambazo tunauza sana kwa hapa region ya Tanzania. Hizi ni some of the top selling products. Na hizi top selling product kwa nini nimeziweka hapa? Ili wewe kama mgeni ambaye upo hapo unanisikiliza, weka lengo la kuzifahamu hizi bidhaa, kwa sababu ni bidhaa ambazo tayari kwenye soko letu zimekubalika, ndio maana tunaziuza sana. Ni bidhaa ambazo sisi wengine ambao tupo kwenye biashara tunaziuza sana, kwa na wewe pia unastahili kuzifahamu.
Kwa hiyo kwenye mkakati wako wa kujifunza, hizi bidhaa hizi ziingie kwenye mkakati wako wa kujifunza. Wakati unatafuta wateja, kumbuka kuna watu wengi utakutana nao ambao ni wahitaji wa hizi top selling product. Kwa hiyo moja kwa moja wewe lazima uweke mkakati wa kuuza ambao utakusaidia pia uweze kupata wateja wa hizi bidhaa. Sababu kuu kwa nini nataka nikuonyeshe hizi top selling product, ili uanze kupata idea napotaka kuagiza mzigo, labda unasema aisee, na lengo langu nataka ninunue bidhaa, ninunue bidhaa gani? Bidhaa gani zisikosekane? Hakikisha haukosi bidhaa ambazo ni top selling, yaani hizi ni bidhaa ambazo tayari tumesha confirm ya kwamba zinauzika, zinaleta matokeo makubwa kwa watu wengi. Kwa unajiwekea mkakati wa kuhakikisha ya kwamba hizi bidhaa na wewe pia unazifahamu. Sasa mwisho wa siku biashara yetu tunafanya nini? Biashara yetu mwisho wa siku tunafanya hivi vitu vinne ambavyo vimeongelewa hapo, na nitavipitia hivi vitu ili upate idea, alafu nitakurahisishia wewe kama mgeni uanzie wapi, kwa sababu wewe kama mgeni kuna vitu vitatu tu ambavyo inabidi ufanye. Nitakuonyesha hivyo vitu vitatu ambavyo vitakusaidia uuze, lakini pia vitakusaidia uweze kuanza kupata watu wa kujiunga kwenye biashara. Sasa ili uweze kufanikiwa ufike mbali kwenye biashara, nataka uukumbuke huu mchoro ambao upo hapa. Huu mchoro unakuonyesha jinsi gani ukiweka mkakati wako wa biashara vizuri utapata matokeo mazuri. So ili uweze kufanikiwa, sisi kazi yetu kubwa ni moja tu, ni kutoa elimu kwa watu. Sisi kazi yetu sio kumshawishi mtu. Ukiingia kwenye biashara usiwaze namna gani nitamshawishi mtu, namna gani nitamconvince mtu. Hapana, kazi yetu sisi ni kutoa elimu kwa watu. Sasa nitampa nani hii elimu? Lazima kwanza, ukianza biashara uanze kwanza kutambua watu gani ambao unataka kuwapa elimu, na hao watu ambao unataka kuwapa elimu utawapa elimu zote ya bidhaa pamoja na biashara, kwa sababu unataka upate balance. Na hapo wala simaanishi lazima kila unayekutana naye umpe elimu zote. Kuna mwingine unaweza ukakutana naye ukasema huyu nitaongea naye bidhaa peke yake, kwa namna ambavyo unamtathmini unamuona. Huyu nitaanza naye kwenye biashara, lakini kichwani kumbuka, kila ninayekutana naye nahitaji apate elimu ya bidhaa, lakini pia nahitaji apate elimu ya biashara ili niweze kubalance. Ipi nitaanza nayo itategemea na yule mtu jinsi unavyomuona wewe, na nitakupa baadhi ya tips ambazo zitakufaa wewe ambaye ni mgeni kabisa, huwezi kuongea na mtu, unaogopa kuongea na mtu, ukiwaza kuongea na mtu unasema hivi, mtu naongea naye vipi? Nitakupa njia rahisi sana ya kuweza kuwasiliana na hao watu, simple. Kwa hatua ya kwanza, andika orodha ya watu ambao unataka kuwatambulisha kwenye hii biashara, unataka kuwatambulisha kwenye ulimwengu wa Forever. Waorodheshe hao watu. Ukishawaorodhesha hao watu, kitakachofuata ni kuanza kuwa contact, kuanzisha maongezi nao ambayo yanalenga kuwatambulisha kwenye unachofanya. Kwa hiyo utawa contact and then utaenda kuwaonyesha unachofanya. And then baada ya kuonyesha unachofanya, huyu mtu utamkaribisha kwenye presentation maalum ambayo itakusaidia kumfanya yule mtu wako apate picha kubwa. And then akitoka hapo ndo atafanya maamuzi yes or no. Sasa nikwambie mojawapo ya kosa ambalo watu wengi wanafanya ni wanaongea na mtu mmoja, wanamconvince huyo mmoja, wanamrudia huyo mmoja, wanamwalika kwenye presentation huyo huyo, wanaendelea kumfuatilia huyo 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 huyo, wanataka ajiunge. Hapana, hapa juu anza na watu wengi. Hapa juu shirikisha watu wengi. Hapa juu orodha yako iwe imenona, ina watu wengi, and then watajichuja, watajichuja, huku chini watabakia wachache ambao wataenda kuanza biashara. Kwa anza na watu wengi huku juu. Ukianza na watu wachache huku juu utakwama. Sasa naomba nikwambie mojawapo ya kosa kubwa ambalo watu wengi wageni wanalifanya wakianza biashara. Watu wengi wageni wakianza biashara, kosa la kwanza wanalofanya ni wanawaacha kabisa wale watu wanaofahamiana nao. Usiwaache. Na kwa nini unawaacha watu ambao unafahamiana nao? Sababu ya kwanza, umewaangalia ukaona hawa hawawezi kunisupport. Ya pili, umewaangalia unaona hawa wabishi, hawa nimewaangalia hawa watanikatisha tamaa, hawa nimewaangalia watanipunguzia mzuka mimi. So ukishawatoa hao wote, nini kitatokea? Biashara yako itaanza taratibu taratibu, maana yake utakuwa hauna watu wengi wa kuongea nao mara moja, lakini ukihakikisha umeandika kwanza orodha ya wale watu unaofahamiana nao, biashara yako itaweza kuanza kwa kasi zaidi.
Sasa nikupe huu mlolongo, yaani ili uweze kupata watu wa kujiunga au kununua, mimi nasemaga it's easy kama 1 2 3. Najua ukiwaza hivyo unasema Enos, hapana, sio rahisi. Ukifuatisha hichi ambacho nitakwambia hapa, you'll realize ya kwamba hata we ambaye ni mgeni leo leo leo, kuna watu ambao unaweza ukaanza kuongea nao leo leo, kesho, hii wiki mpaka inaisha, kuna watu ambao tayari utakuwa umeshaongea nao. Unajua kwa nini tumekutana kwenye hii meeting? Wala si kwa ajili tu ya kupeana elimu peke yake, hapana. Tumekutana hapa ili tukuwezeshe uanze action. Biashara yetu unajifunza zaidi kwenye kutenda, wala sio hapa darasani. Biashara yetu utakuwa mtaalam kwenye kutenda, wala sio kwenye kufundishwa. Kwa hapa leo, mwisho wa siku, lengo letu kuu ni ukitoka hapa uweze kuanza kufanya action. So tunaanzia wapi? Hatua tatu za kukusaidia uuze, hatua tatu za kukusaidia upate watu wa kujiunga. Ya kwanza, list down. Waorodheshe wale watu. Chukua simu yako, pitia majina A to Z, kila mtu unayekutana naye. Kama unamchukia unamruka, kama umchukii mwandike, mwandike, mwandike. We list, usijiulize nitamwambiaje huyu mtu. Baada ya kumlist, inakuja hatua ya pili. Hii hatua ya pili hii ndo ambao waga inawafanya watu wasilist, yaani mtu kwa sababu hajui ataifanyaje hii hatua ya pili, kuna watu wanawaruka. Hii hatua ya pili tunaita ni ask. Muulize kama huyu mtu angependa kupata information. Hapa nimefanya nini? Nimechapia kidogo. Muulize kama angependa kupata nini information. Sasa tunamuuliza vipi huyu mtu? Utaniambia Enos, kumuuliza namuulizaje huyu mtu? Listi nayo hivi, namwanzaje huyu mtu? Sawa. Sasa kwenye kumuuliza huyu mtu, na hii nimekupa hapa ni kama summary. Tuna a document tuna a document ambayo imeenda na imetoa mifano mingi sana ya namna ya kufanya hizi hatua tatu. Kama hauna hiyo document kwenye group lolote la timu ambalo upo, ambie naomba ile document ya kumsaidia mtu mgeni aweze kuongea na watu wake, ili uweze kuitumia hiyo document, ili uweze kujua kwa undani. So kwenye kuask hapa tunamaanisha nini? Mfano umeandika namba ya rafiki yako pale, mnasoma naye au mnafanya naye kazi, umeshamlisti. Sasa umeamka asubuhi unasema leo nataka niongee na Janet. Unavyotaka uongee na Janet, usiwaze nataka nimfundishe Janet, usiwaze nataka nimuingize kwenye biashara Janet, usiwaze nataka nimconvince Janet. Hapana, usiwaze namna hiyo. Waza nataka nimuulize Janet kama angependa kupata information. Nataka nimuulize, ask. Sasa information gani ambayo unataka kumuuliza kama angependa nini, angependa kuipata? Njia ziko hizi mbili. Directly unaweza ukamuuliza kama angependa kupata information kuhusiana na Forever. Hiyo ni directly, na nitakupa mfano wa sentensi ambao unaweza ukaitumia. Njia ya pili ni kumuuliza kama angependa kupata information ya yeye kuweza kuanzisha biashara katika muda wake wa ziada. Hiyo tunaita ni indirect. Kumbuka, haujampa hiyo information, haujamwelezea hiyo biashara, umemuuliza tu kama angependa kupata information. Sasa mfano hapa nimeweka tips kidogo. Katika watu ambao utawaandika kutakuwa kuna watu aina tatu. Kuna watu ambao wako juu yako, wamekuzidi wewe kimaisha, kiumri, ni watu ambao unasema he, Enos, huyu mimi namuingiaje? Sasa huyo mtu huyo ukitaka kumpa information, kuna tekniki ukiitumia itakusaidia. Ukitumia hili neno opinion, mawazo yako. Nikupe mfano, umeanza biashara, umempigia simu anko yako, mjomba wako, yani yule ndo kiongozi wa familia yule, yani kwenye vikao yeye ndo mwenyekiti. Mtu akiwa anaoa au anaolewa yeye ndo mwenyekiti, au ndo yani ndo mweka hazina, ndo yule jembe la ukoo. Ukampigia ukamwambia anko, shikamoo. Sasa mimi kwenye maisha hapa, kwenye kupambana, kuna biashara nimeanza, na kwa jinsi ambavyo nimeona una experience kubwa kwenye mambo ya biashara au kwenye mambo ya kazi, natamani nipate mawazo yako, natamani nipate opinion yako. Ukishamchukua mtu aliyekuzidi ukatambua ya kwamba amekuzidi, alafu ukamwambia naomba nipate opinion yako. Kumbuka watu waliokuzidi wanaamini ukiomba, ukishasema naomba, kinachofuata baada hapo ni hela. Kwa hiyo utamsurprise kwamba mi naomba nipate opinion yako, naomba nipate mawazo yako. Ukishamwambia hivyo, Yani anafungua akili na moyo, yuko tayari kukusikiliza. Kawambia sasa, akasema hey, biashara gani? Usianze hapo kumpa information. Kumbuka pale kazi yako step 2 ni kuask, sawa, sio kutoa information. Akisema ipi, ehe, inakuwaje? Mwambie sasa, mimi ningeomba nipate appointment na wewe, tukutane tuongee vizuri. Nitakuja na partner wangu, nitakuja na kiongozi wangu, nitakuja na mtu anayenifundisha kwenye hii biashara. Kwa utakapoenda kwenye hiyo appointment na anko yako, hautakuwa peke yako, utambeba kiongozi wako, utambeba mtu ambaye ana experience. Kama ni online, hiyo online utafanya pamoja na nini na kiongozi wako. Umepata hiyo idea namna gani wewe umeandaa listi, umemuuliza, akisema yes, kinachofuata baada ya hapo unafanya nini? Unamconnect. Kwenye kuconnect hapa njia ziko nyingi, unaweza ukamconnect na a tool. Akasema biashara gani, ukamwambia sasa naomba nikutumie video, ni a tool. Akasema biashara gani, inakuwaje? Naomba ni connect na kiongozi wangu, naomba tufanye conference call na kiongozi wangu. Lazima ujue namna ya kumtumia yule aliyekuingiza kwenye biashara. Yuko mbali, huwezi ukaenda naye, fanya conference call. Naomba ni kuinvite kwenye meeting. Hizi zote hizi ni hatua ya tatu, usizichanganye changanye humu humu kwenye hatua ya pili, no, zi separate, zi separate. Umeanza biashara, unataka kumintroduce mtu ambaye mpo mnalingana, mtu ambaye mnalingana, usi usiongee naye kama vile wewe unataka kumkomboa kwenye maisha, hata kubali, atajenga resistance. Lakini ukimwambia isee, ukampigia simu mtu ambaye labda mnafahamiana, mnalingana, mpo kazini pale, mpo the same level, kaambia na mimi bwana, kuna biashara nimeanza and I'm not sure kama na wewe itakufaa au la, lakini kuna tip moja nikupe hapo. Always ukimsifia mtu, yule mtu anakuwa anataka kuendelea kubakia na wewe. If someone likes you, mtu akikupenda anataka kufanya biashara na wewe. Kwa ukamwambia, kwa jinsi ninavyokuona umakini wako, natamani kweli kweli hii idea tuongee, pengine we can partner, labda tunaweza tukafanya kwa pamoja. Once umemvalue yule mtu, yule mtu tayari anakuwa very open kusikiliza, na ukimweka mtu kwenye position hiyo, I can tell you, unaweza akakuuliza ah, okay, inakuwaje hiyo biashara? Kumbuka huyu ni mtu mnalingana, au sio? Utaambia ah, bro bro bro, au ah, mami tegemea unamhitaji, hapa hatuwezi kuelewana kwenye simu, hebu tukutane kesho, tukutane kesho, tukitoka kazini tukutane, and even more, na nitakuja na partner wangu na kiongozi wangu, nitakuja na mtu ambaye yeye ndo amenifundisha, tutakuwa tuko pamoja pale. Because umemsifia, umesha connect naye, umemvalue, umemfanya aone ya kwamba unataka kupartner naye, unataka kufanya naye pamoja, yule mtu anakuwa yuko receptive zaidi. Watu ambao umewazidi, watu ambao wako chini yako, hawa kwa kweli uitumii nguvu kubwa sana. Tamwambia bwana ise, kuna kitu nimekutana nacho kinaweza kikakusaidia. Mimi dada yangu alivyonipigia simu akaniambia, Ise Enos, uko wapi? Nikamwambia niko chuo. Akasema ise, njoo mjini. Hey, sijui alitumia neno dili, sijui issue, kuna issue nimekutana nayo, yani wewe ulivyokuwa mpambanaji, hii itakutoa hii. Umenipata lugha aliyoitumia kutokana na yeye yuko juu yangu, mimi niko chini yake. Chap chap, nikatoka nikaacha kusoma, nikakimbia nikaenda kwenye nini, kwenye meeting. Kwa yeye pia, and you know what, mimi my sister alivyoniita kwenye meeting, yeye aliniweka kwenye listi yake, akaniita. Alivyoniita hakunifanyia mimi ile meeting, alinileta nikakutana na upline wake. Upline wake ndo ambaye alinifanyia mimi one two. Yeye alikuwa yuko pembeni, na actually nakumbuka siku ile yeye alikuwa yuko mbali kabisa, yani hata hakuwa pale kwenye meeting. Kwa lazima ukumbuke hizi hatua tatu. Usipozitumia hizi hatua tatu hizi, wengi sana, ukiwa mgeni kwenye biashara alafu ukatoa hizi tools, ukamtoa upline, ukatoa meeting, ukajiweka wewe peke yako hapa, utapata shida. Na sababu namba moja kwa nini kuna watu utaogopa kuongea nao ni because umeimagine wewe peke yako ndio ambao utaenda kuongea nao. Ukikumbuka ya kwamba ah, huyu mtu naenda kumconnect na kiongozi wangu, you'll do it very fast and hautapata shida. And zipo mpaka sample messages za namna gani. Kuna watu wengine hata kupiga simu unaogopa, ziko sample message za kuwaforwardia wale watu wako, and then wote ambao watakubali, kiongozi wako atakusaidia Kuwapigia simu wale watu wako, because wewe kazi yako kubwa hapa ni hii hatua ya kwanza na hatua ya pili. Angalizo, usiiruke hatua ya kwanza. Namba two, hakikisha hatua ya pili unaifanya kila siku, ili kila wakati huo unatuma majina kwa kiongozi wako, anaongea kwa niaba yako, na mkumbushe kiongozi wako, mwambie aisee, ukiwa unawapigia simu watu wangu, naomba unikumbuke, uniconnect na mimi kwenye hiyo simu, ili na mimi nisikie niweze kujifunza. That way na wewe unapata ujuzi ambao baadaye utaweza kuutumia. I hope tuko pamoja. Na hii formula unaweza ukaitumia kwenye kila kitu. Unataka kuuza C9, umeorodhesha majina ya watu wako ambao unaona hawa wanaweza wakapenda kufanya nini, kufanya C9. Umeweka majina, ukaanza kuwa approach, ukaambia isee, mi bwana, nimeingia kwenye kampuni ambayo tunatoa mafunzo ya afya hasa hasa kwenye kupambana na hizi changamoto za magonjwa ambayo sio ambukizi, na mwezi huu tumefocus kwenye kutoa elimu namna gani mtu anaweza akapunguza uzito wake kwa njia ambayo ni salama. Sasa mi nimekutafuta au nimekutumia hii message kwa sababu nitaka kujua kama na wewe ungependa kupata hii elimu, pengine ni kwa ajili yako au kwa ajili ya mtu mwingine. Ask kama ungependa kupata hii elimu. Akisema yes, niambie inakuwaje. Usiumize kichwa, mlete kwenye connect. Unamconnect na nini? Na a tool, utamtumia video. Unamconnect na nini? Kiongozi wako ataongea naye. Unamconnect na nini? Na mkutano. Easy three steps, very easy. It's like one, two, three. Ukizifanya una uhakika vyote utapata, wateja utapata, lakini pia vile vile watu wa kujiunga kwenye biashara pia utawapata. Sasa utakapoanza kuongea na watu utakutana na changamoto. Kuna mtu utamwambia na biashara, atakwambia biashara gani? Sio Forever. Wewe usio kawa unataka kunileta kwenye biashara zenu za mitandao hizo, utakutana na hizo changamoto. Kuna mtu yeye biashara gani? Forever. Ah, sasa hizo bidhaa zao haziuziki. Mimi kwanza nilishaikuwa mwanachama nikafanya na nikashindwa. Ukishaanza kuongea na watu utakutana na hizo nini, hizo changamoto, hizo objections. Sasa unakabiliana nazo vipi hizo? Maana huwezi ukazikimbia, lazima tu utakutana nazo. Namna ya kukabiliana, nataka uikumbuke hii formula hii tunaita feel, felt, found. Kwa Kiswahili waga napenda kuitafsiri, nasema naelewa hata mimi au watu wengi nikakuta. Nitatoa mfano, mtu akasema I say wewe Forever nimeshai kuisikia. Yaani kwanza wewe unaisikia leo, yaani huko umeenda kupoteza muda wako, umetapeliwa. Yaani hizo bidhaa ukiweza rudisha, wakupatie pesa yako. Wewe tayari umesha yani umepotea ndugu yangu, tafuta kitu kingine cha kufanya. Utakutana na hizo sentensi zinauma. Utakutana na hiyo sentensi kutoka kwa watu ambao unawapenda, unawaheshimu, and then zitakuumiza roho sana. Utakutana nazo. Sasa ukikutana nazo, usifanye kosa hili, usifanye kosa la kutaka kujibishana naye. Usimwambie hapana, hii ni nzuri, mnabishana. Ukisha mtu akishakupa objection, sentensi yako ya kwanza ikiwa hapana, sio kweli, haujaelewa, hauna taarifa, yaani sentensi yako ya kwanza ikiwa ni wewe kukataa anachokisema, hapo umeenda nje ya hii formula. Hii formula inasema sentensi ya kwanza kumwambia huyu mtu iwe ni ya kukubaliana naye. Umenipata? Kukubali, akisema "Ah, bidhaa bei kubwa na nini", usimwambie we hizi bidhaa watu wanauza kama njugu. Mm-mm, unabishana naye. Akwambia isei biashara hii, he, hivi unajua hela ilivyokuwa ngumu, hakuna mtu atanunua hizo bidhaa. Ukamwambia wewe, kuna watu wanauza, mimi nimewaona, kiongozi wangu anauza. Mm-mm. Cha kwanza mwambie naelewa kwa nini unasema hivyo. Naelewa kwa nini umesema hizi bidhaa haziuziki. Mimi nakuelewa kabisa kwa nini umesema wanaofanikiwa ni wale waliojiunga mara ya kwanza. I understand how you feel. Naelewa kwa nini umesema hivi, naelewa. Ukishaanza hivyo, yule mtu anaema, huyu mtu ananielewa. Cha pili, ya pili, jiulize hicho anachokisema, hii biashara inabidi uwe mkweli. Hicho anachokisema na wewe umewahi kukifikiria? Je, na wewe umewahi kuhisi hivyo? Kama na wewe umewahi kufikiria au kuhisi hivyo, mwambie I said, mimi mwenyewe nilivyoisikia hii biashara nikatumiwa price list, nikashika kichwa nikasema hapa hapa hizi bidhaa zangu haziuziki. Ukishasema hizo sentensi mbili, nini kitatokea? Yule mtu ana relax, umemwelewa, Na umeconnect naye, umemwonyesha ya kwamba na wewe pia upo kama yeye. And then ndo inakuja sentensi ya tatu ya kujenga hoja. Hii sentensi ya tatu hii kuna namna mbili. Aidha wewe kama una uzoefu kidogo utaitatua ile changamoto pale pale. Kama una uzoefu, kumbuka kwenye hii biashara ukiwa mgeni, chochote kinachotaka kukishinda peleka kwa kiongozi wako. Kwa sentensi ya tatu pale utakapomwambia aisee, mimi nakuelewa kabisa, yaani mimi mwenyewe nilivyoambiwa kuhusiana na hii kampuni nikaipenda, nilivyoonyeshwa bei za bidhaa, kwa kweli niliogopa, nilishtuka, nikasema aisee, hii mimi sidhani kama nitaweza hii, hakuna mtu atanunua, ila nikakuta, but I found, ila nikakuta watu wanauza, nikaonyeshwa na mifano watu ambao wanauza, nikafundishwa, nikaelewa. Sasa mimi bado ni mgeni, siwezi kukupa maelezo. Kama utaniruhusu, mtampa namba yako kiongozi wangu, atakupigia, alafu mtaongea zaidi, kisha utaona kama itakufaa au la. Kwa ile changamoto yake wewe haujadili nayo, haujatumia nguvu kutaka kumweleza kwa nini hizi bidhaa sio bei kubwa, haujatumia nguvu kumweleza kwa nini kuna mtu amewahi kutumia hizi bidhaa alafu akupungua. Anaweza kwambia mimi aisee, nishai kununua hiyo C9 yenu na sikupungua. Usitumie, kumbuka wewe ni mgeni. Kwa mwenyeji utasema hiyo naimudu, it's okay. Wewe ni mgeni, umeanza biashara jana, leo mtu amekwambia hiyo C9 niliitumia sikupungua, hauna ujuzi wa kumjibu. Tumia hii formula, mwambie aisee, mi nakuelewa kabisa kwa nini umesema hivyo. Yaani kama uliwahi kutumia hii bidhaa na haikukusaidia kwa kweli, lazima ughafirike, lazima uone hii biashara na hii kampuni wote ni wa uongo. Mimi nakuelewa kabisa. Maanake I understand how you feel. Na unamwambia na actually si wewe tu, mtu yoyote yule ambaye kama atakuwa ametumia kitu akijamsaidia, lazima tu hicho kitu atakikataa. Lakini hii C9 hii ambayo umeisema hii, mi nimeonyeshwa ipo katika top 10 bidhaa, yani katika 10 bora za bidhaa zinazouzika sana, kwa maana ya kwamba najua kabisa inawapa watu matokeo. Sasa mimi nitakuunganisha na moja ya wataalamu wa hii C9, atakupigia simu akusikilize, aone wapi changamoto imetokea, na uhakika kabisa ukimsikiliza kuna vitu ambavyo utajifunza. Is it okay nimtumie namba yako? Ile changamoto haujaitatua bali umeimudu, kwa sababu lengo kuu ni huyu mtu aweze kupata elimu. Akikataa kutopewa elimu, basi tumemkosa. Akipewa elimu, tunaweza tukampata. Asipopata elimu, for sure tumemkosa huyu mtu. I hope unanipata. Yaani nataka wewe kama mgeni ukitoka hapa leo uwe na confidence ya kumwambia mtu kuhusiana na hii biashara, kwa sababu unajua hauko peke yako, iko team ambayo itaenda kukusupport. Kwa hiyo hauwezi ukakwama. So narudi nyuma kwenye marketing plan ya Forever. So tumepata idea ya nini ambacho unaweza ukapata kwenye hii biashara, mambo makubwa, matrips najua umeyaona kwenye presentation yakakuhamasisha ukajiunga, magari umeyaona yakakuhamasisha ukajiunga. Sasa leo umeanza biashara, wewe hatua zako zinaanzia wapi? Hatua ya kwanza kwa wewe ni mgeni, tumia hizi bidhaa, fungua moja ya bidhaa iwe ni investment yako. Cha pili, anza kushare hizi bidhaa, anza kufundisha watu hizi bidhaa, anza kuongelea manufaa ya hizi bidhaa kwenye social media, wapi, ukieleza, ukikutana tu na changamoto, kumbuka ile formula yetu. Kumbuka, si wewe wa kuzimudu hizo changamoto, wapo watu wa kuweza kukusaidia. Anza kuwashirikisha hii fursa ya biashara watu. Sasa utapata wapi watu wa kuwashirikisha bidhaa na fursa? Tutaanza na watu ambao unafahamiana nao, alafu tutakufundisha pia namna gani utapata watu wapya. Ukifanya hivi vitu vitatu hivi vitu vitatu ukivifanya vitakupelekea wewe ufanye 4cc. 4cc tumeikumbuka 755,000. Sasa nataka imagine umeanza biashara mwezi huu, afu mwezi huu umeingiza shilingi 755,000. Nini ambacho kitatokea mwezi ujao? Ukikaa na mtu utamwambia mi nipo kwenye hii biashara, mwezi wangu wa kwanza nimeingiza 700,000. Una a story to share. Yule mtu anaenda kuhamasika, atajiunga, utaanza kujenga timu, utaanza kukua kwenye biashara, utafika cheo cha manager. Ukifika cheo cha manager, tumekuonyesha sio mwisho, kuna vyeo vingine vinafuata, lakini utaanza kuqualify for incentives. Hii structure ambayo nimeiweka hapa kwa wewe ambaye ni mgeni, nenda nayo hatua kwa hatua. Kwa lengo lako la kwanza sasa hivi, anza kutumia products, tuanze kuuza hizi products, anza kuwashirikisha watu fursa, anza kufanya 4cc.
Utagrow kwenye biashara hii, ndo tofali lako la kwenda kupata kila kitu, and then utaanza kuqualify incentives za Forever. Na nikiongelea incentives za Forever, nataka niongelee incentive ambayo our late founder Mr. Rex Maughan alisema hii ndo incentive muhimu kuliko zote. Na kama unataka kujenga biashara kubwa lakini pia ambayo iko imara, focus kwenye hii incentive, na hii incentive inaitwa Eagle Manager. Eagle Manager. Sasa ili uweze kuwa Eagle Manager, ili uweze kuwa Eagle Manager, nataka nikurudishe kwenye ile 4cc. Unatakiwa ufanye nini ili uweze kuwa Eagle Manager? Kwa wastani na kwa experience, ukiweza kuwa na watu 8 mpaka 10 ambao wanafanya 4cc, wewe unaenda kuwa Eagle Manager. Kwenye timu yako utakuwa na watu wanafanya 4cc, kuna watu ambao hawafanyi 4cc. Kwa watu 8 mpaka 10 wanakusaidia wewe kuweza kupata nini? Kufanya 4cc. Na wewe kama mgeni kwenye biashara, ipo plan tayari ya kukusaidia utoke hapo ulipo uende all the way mpaka Eagle Manager. Tayari plan ipo, lakini hiyo plan yote hiyo mwisho wa siku inarudi kuanzia kwanza kwenye ule msingi wa 4cc. Na utapata vipi 4cc? Tunarudi kwenye ule msingi wa ile picha yetu ile, tuwe tuna watu tunaongea nao, tuwa contact hao watu, tuwatambulishe kwenye biashara, tuwatambulishe kwenye bidhaa, wa connect na kiongozi wako, utakwenda vizuri na utaanza kupata mafanikio. Kwa lenga kuwa what I call an awesome FBO. Awesome FBO, yani an amazing Forever business owner. Unawezaje kuwa an amazing Forever business owner? Number one, use the products. Number two, check your system ili uweze kuwa an awesome FBO. Zile CC nne zile, usisubiri kumuuliza kiongozi wako zimefika ngapi. Hapana, ingia kwenye system yako uziangalie. Ukishakuwa tu FBO, yani wewe umejiunga mwanachama, unatakiwa uwe na password yako, uingie kwenye website ya Forever. Na Forever ukifanya order leo, kesho yake CC uzione kwenye system. Usipoziona CC kesho yake, maana yake hiyo oda haijafanyika. Inawezekana umempa mtu akaifanye, yule mtu amekuwa busy, ameisahau. Kesho CC usipoziona, piga simu kwa yule mtu, ile oda ya jana CC sijaziona. Kwa wewe unataka kuwa in charge ya biashara yako, check your system. Lakini never miss events. Kwa nini kwenda kwenye events ni muhimu? Forever tuna events za aina nyingi, ndogo na kubwa, usizikose. Ukisikia kuna event inafanyika kwenye eneo lako usikose. Zikiwa event kubwa, zikiwa zinafanyika kwenye nchi yako usizikose. Unavyozidi kuwa kiongozi, itafika wakati events zinazofanyika kwenye bara lako, yaani upo Afrika, event kubwa ikifanyika Afrika mahali popote upo. Unavyozidi kuwa kiongozi mkubwa, itafika wakati event inapofanyika kubwa mahali popote duniani upo. Kwa never miss events. Kwa nini usikose events? Ukienda kwenye events zinakujengea imani, zinakujengea hamasa, unajifunza, una connect na watu wengine, lakini pia events zinakusaidia wale watu wanaokuangalia wewe unayefanya biashara, wana confirm ya kwamba wewe upo active na uko serious. Fanya personal development, jifunze. Na utaniambia, "Enos, napata wapi mimi personal development? Nitawezaje kujifunza? Nianzie wapi kwenye kujifunza?" Tutakutumia ratiba ya training zetu, anzia hapo, anzia hapo, na baadaye nitakuonyesha pia baadhi ya sehemu ambazo unaweza ukaanza kujifunza. Never miss your 4cc. Kwa ili uweze kuwa an awesome FBO, never miss your 4cc. Kwa upo hapa leo, make sure ya kwamba you are going for that 4cc. Na ili ufanikiwe, vipo vitu vya kukusaidia, vipo support ya kukusaidia. Your first support ni your upline. Una changamoto yoyote, usikubali kulia peke yako, ipeleke kwa upline wako. Lakini pia vile vile another support ni trainings. Tuna trainings. Ukiwa mgeni, hakikisha ambaye amekuingiza kwenye biashara mwambie, "Naomba unitumie ratiba ya training." Tunayo tayari ratiba ya training ya mwezi mzima, ili uanze kuhudhuria zile training, kwa sababu wewe ni CEO wa biashara yako, kwa lazima uchukue jukumu la kukua kwenye biashara. Tuna YouTube channel ambayo ukienda kwenye YouTube channel ya Forever Tanzania, kule kuna training na zile training zimepangwa katika makundi. Ukiingia kwenye hii channel, YouTube channel, ukifika pale utaona kuna mahali pameandikwa playlist. Click pale kwenye playlist, Pale utakuta training zimewekwa kwenye makundi. Kuna mafunzo ya bidhaa ya Kiswahili, ukiclick pale unakutana na training hizo. Kuna mafunzo ya biashara ya Kiswahili utayakuta pale. Kuna mikutano ya biashara ya Kiswahili, business presentation, utazikuta pale. Kuna mikutano ya biashara ya Kiingereza utazikuta pale. Kuna mafunzo ya biashara ya Kiingereza utayakuta pale. Kwa umemwingiza mtu ajui Kiswahili, ukienda kwenye YouTube channel ukaclick pale playlist, ukaenda kuclick pale pameandikwa FBOs training English, ukiclick pale utakutana na training zetu za English. Kuna products training English, ukiclick pale utakutana na products training zetu za English. Itumie YouTube channel, ni support structure yako. Yaani sasa hivi ukiwa safarini unakula shule, usisikize mziki peke yake. Use social media. Social media, tuna page yetu Instagram Forever Tanzania HQ, itumie. And hivi vyote ninavyovitaja, pengine wewe kama mgeni bado hauna, navitaja ili uandike useme nahitaji hiki, nahitaji hiki. Mojawapo ya sababu why tumekutana hapa leo ni ili uweze kutambua nini kinapatikana. Leo hatutakupa hivi vitu vyote, ila tambua nini kinapatikana ili uweze kwenda kuvifuata. Lakini pia tuna magrupu ya WhatsApp, tuna magrupu ya WhatsApp ya ma FBOs wote, lakini najua kiongozi wako pia ana group lake la WhatsApp. Hakikisha umeingia pia kwenye hilo group uweze kuendelea kujifunza. Tuna makao makuu. Ukikwama kokote kule, piga simu hapa kwenye ofisi. Tunayo headquarters hapa, iko Dar es Salaam. Kwa hiyo ukikwama, unashindwa kupata support, kuna vitu haujavielewa, wasiliana na makao makuu. Ukienda kwenye page zetu kote huko kuna namba za simu, ukipiga unatupata. Lakini haishii hapo. Forever imeongeza tools ambazo unaweza ukazitumia kukusupport kwenye biashara. Mojawapo ni hii tunaita FLP 360. Hii ni bure. Once ukishakuwa assistant supervisor, you get this for free. Ukiingia kwenye hii FLP 360 una uwezo wa kuona kupata taarifa nyingi za biashara yako, unakwendaje kibiashara, watu wanaojoin ni wakina nani, unaona kila kitu pale. Forever imeweka yote kukusupport wewe kwenye biashara. Kuna website ya Forever, foreverliving.com. Ukienda kule utaangalia CC, kuna matrainings, kuna mataarifa mengi mule unazipata, zote zipo pale kukusupport. Kipo hichi kitabu kinaitwa First Steps to Manager. Kama umeanza biashara na hujakutana na hichi kitabu kinaitwa First Steps to Manager, naomba wasiliana na kiongozi wako umwambie nahitaji kupata kitabu cha First Steps to Manager, kwa sababu hichi kitabu kitaingia kwenye undani wa namna gani wewe ufanye biashara yako ili uweze kufanikiwa. So number one, nataka niendelee kuweka hivi vitu pamoja to wrap this, tunakaribia kumaliza. So cha kwanza tumeona Forever is a company ambayo unaweza ukaiamini. Kwa wewe kama mgeni, you said yes to an amazing opportunity. Number two, tumeona the way Forever ina offer vitu vingi sana. Number three, tumekukumbusha jiulize wewe kwako ni kipi ambacho unakitaka. Very important kwa wewe kama mwanachama mpya wa Forever. Number four, tumekupa pa kuanzia kwamba hayo mambo makubwa yote hayo, wapi unaanzia? 4cc, anza kuifanya hiyo. That is number four. And then tumeenda hatua inayofuata. Ili uweze kuiachieve 4cc unahitaji kufikisha hii elimu kwa watu. Utaifikishaje ukiwa mgeni? Tumekupa zile three steps: list down, ask, connect. Ukifanya hizo hatua tatu, spidi yako ya kuzifanya, unavyozidi kuifanya na watu wengi, utauza bidhaa, utapata watu wanajiunga kwenye biashara, utaanza kuachieve malengo yako. Sasa ili uweze kufanikiwa, lazima uwe kwenye mazingira ambayo yanaweza yakakufanikisha. Na hayo mazingira utayapataje? Kaa kwenye, usikose events, usikose trainings, tumia tools, tumia hii support structure yote ambayo Forever tumekuletea. Ukiitumia hii 100% assurance, lazima tu mafanikio utayapata. Finally, nenda kaji familiarize na company policy, na tutakuwa tuna sessions maalum za kufundishana company policy, ila unaweza ukaanza kwenda kusoma company policy ili kufundishe vitu gani unaruhusiwa, vitu gani ambavyo hauruhusiwi. Now in closing the meeting, in closing the meeting, mi naomba nikuulize swali, what do you think is next? And jibu ni moja tu, start talking to people. Yaani upo wewe leo mgeni umeattend hii session, hii session haitakusaidia kuuza kama utaanza kuongea na watu, haitakusaidia kupata watu wa kujiunga kama hautaongea na watu. So start talking to people, na naomba nikupe challenge. Je, can you challenge yourself kama mtu mgeni kabisa? Can you challenge yourself uongee na watu 20 Ndani ya siku 7 zijazo. 20 people. Na nikisema kuongea namaanisha nini? Ile hatua ya kuask. Watu 20 tu waulize, je, can I get your opinion? Watu 20 waambie nimeanza biashara na Forever na sijui kama wewe umewahi kupata maelezo kamili juu ya hii biashara. Watu 20 ndani ya wiki. Watu 20 waambie, aise, kuna biashara nimeanza, the way ninavyokuona wewe nahisi tunaweza tukafanya pamoja tukaweza kufanikiwa. Je, are you open kupata information? Watu 20, 20 people. 20 people only in the next 7 days. Kwa wewe ambaye ni mgeni kabisa, who is taking the challenge? Kama upo hapa kwenye meeting na wewe ni mgeni and you are taking this challenge, take this challenge. Na kwa nini upate confidence ya kuongea na watu 20? Kwanza tayari una formula feel felt found, lakini unakumbuka zile three steps: list, ask, connect. You do that kwa watu 20, hii wiki utauza, hii wiki utakuwa umeotesha mbegu nzuri sana kwenye biashara yako. Ningeomba nione hapo kwenye chat who is taking the challenge? 20 people. 20 people in the next 7 days. Thank you so much. Wa kwanza namuona pale Dativa, wa kwanza huyo, na unajua mi napenda surprise. Kwa the first five people nawataja hapa: Dativa, kuna B Ezekiel, kuna Gaspar Mushi watatu, kuna Lucia hajasema na take the challenge. Kuna Jackie na Janet Robinson, watu watano. Mimi na select nyewe watu watano na naandika hapo namba yangu ya simu. Hii namba ya simu hii itawafaa nyewe watu watano ambao hapo nimewataja. Kwenye wale watu unaowa connect, you can connect them to me pia. Because that's my offer to you. You know, nita offer an opportunity ya kuwapigia simu watu wako, nita offer opportunity ya kukusaidia kwenye kuwapa information and why because umetake the challenge. And let me assure you amazing people, kwenye hii biashara yetu, kwenye hii biashara yetu take the challenges, whatever challenge ambayo itawekwa ichukue, kimbia nayo. Na kufika hapo, mimi naomba niwashukuru sana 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 wote na niwatakie heri, niwatakie heri na niwashauri tu, wakati unaendelea kupambana na biashara usisahau kumweka Mungu mbele. Ukimweka Mungu mbele utafanikiwa. So thank you so much, na kama kuna swali lolote feel free kuliweka hapo kwenye chat. Najua muda umeenda, lakini nita add dakika 5 10 tu za maswali. Kuna mtu ameuliza vipi kwa watu ambao haujuani nao wala kufahamiana nao itakuwaje na una contact zao? Asante sana Lucia. Na kama una namba huyo mtu, mimi ninachofanya, mimi napendaga kuwa mkweli, nitamcontact huyo mtu whether ni kwa simu, kwa ambaye simkumbuki, nitampigia, nitaambia isema mambo vipi bwana, I say in reality hii namba yako hii namba yako nayo, lakini sikumbuki tulikutana wapi. The reason why nimekupigia, sababu kwa nini nimekupigia ni namna nilivyoisave na hisi tuliwahi kuwasiliana na wewe pengine kuhusiana na biashara. Maana yake nitaanzisha, mi nataka nianzishe tu maongezi na yule mtu, kama naye anikumbuki, basi nitaenda straight, nitamwambia "Anyways, ili mradi na namba yako, najua kuna kitu kilinifanya niweze kuichukua namba yako. Sasa mi nimekupigia kwa sababu unaenda kwenye ile part ya kuask, au sio? Kwa sababu kama unataka products, tupo kwenye kampeni ya kuelimisha watu moja mbili tatu, au nimekupigia kwa sababu kuna biashara tumeanza na tupo kwenye kampuni ambayo inatoa mafunzo kwa watu ambao wanatamani kuwa wafanyabiashara hasa katika muda wao wa ziada. Maana yake yule mtu naanza kumuuliza kama anataka kupata information. Hey, inakuwaje na nini? Kama ni mgeni connect, kama sio mgeni unaweza ukaendelea nayo. I hope umepata hiyo idea hapo Lucia, ambayo unaweza ukaitumia. Okay? Alright, alright, alright. Okay, thank you so much. Thank you so much. Three C's, three C's, Genuine David, sijaelewa swali three C's. Sijaelewa swali kama kuna swali lolote lingine. Alright. Je, mimi ni preferred customer. Je, naweza kuanza kuconnect na new FBO au mpaka nifike assistant? No, mpaka ufike assistant supervisor ndo unaweza ukaanza kuingiza watu kwenye biashara. So ushauri wangu kwa wewe ambaye ni preferred customer, weka nguvu yako asilimia 90 kutafuta wateja wa bidhaa ili uwe assistant supervisor. Ukifanya hivyo, maanake unafanya kazi yako very smartly, and then asilimia chache iweke kwenye kujenga team. Kwa nini? Kwa sababu ukimaliza assistant supervisor unaweza ukajikuta una watu tayari wanakusubiria ili waweze kujiunga kwenye biashara. Okay? Alright. Oh, the steps 1 2 3. 1 2 3 ni number one list, sio 3C. Number one list.
Number two, ask. Number three, connect. All right. So thank you so much, amazing people. And once again, warm welcome, warm welcome. And I'm 100% sure tumepata vitu ambavyo vinaweza vikatusaidia tuanze kufanya activities, ndo mojawapo ya lengo kuu. Na kama wewe upo hapa na lengo lako sio biashara, nikupe challenge ya kutumia hizi products at least miezi 3 mfululizo. Jichallenge namna hiyo, and then definitely utaanza kuona matokeo ya hizi products. So thank you so much and tutaonana kwenye kazi. See you on the trainings. Thank you so much.